Novemba 5, 2018, mfanyabiashara Said Salim Bakhresa alitoa ndege yake binafsi anayotumia kwa ajili ya familia yake iwabebe wachezaji wa AZAM FC kutoka Bukoba mpaka Dar es Salaam. Salim Bakhresa alitoa ndege hiyo kwa ajili ya kuwaisha wachezaji wa AZAM FC katika kambi ya Taifa Stars, ambapo wataungana na wachezaji wengine Dar es Salaam kuelekea Afrika Kusini kuweka kambi ya siku 10 kabla ya kuivaa Lesotho Novemba 18 nchini Lesotho. Kwa mara ya kwanza familia ya Bakhresa imetoa ndege yake binafsi itumiwe na wachezaji hao kuwatoa Bukoba kuwaleta Dar es Salaam kwa ajili ya kuelekea Afrika Kusini. Ikumbukwe tu AZAM FC ilikuwa Kaitaba Bukoba kucheza na Kagera Sugar, ambapo mchezo wao ulimalizika kwa AZAM FC kupata ushindi wa goli 1-0 lililofungwa na Donald Ngoma. Wachezaji wa AZAM FC walioletwa na ndege binafsi ya Said Salim Bakhresa Dar es Salaam ni mabeki Agrey Morris, Abdalla Heri, viungo Mudathir Yahya, Salumu Abubakar Sure Boy na mshambuliaji Yahya Zaidi. Lakini pia katika ndege hiyo walikuwepo wachezaji wengine wa timu za taifa za nje, beki wa Uganda Nico Wadada na kiungo Mzimbabwe Tafadzwa Coutinho waliokuja kuunganisha ndege Dar es Salaam kwenda kujiunga na timu zao za taifa. Licha ya wachezaji hao pia alikuwemo kocha Hans van Pluijm katika ndege hiyo, Daktari Mwandi Mwankema wa klabu ya AZAM FC, lakini wachezaji wengine waliachwa warudi na basi kurejea Dar es Salaam. Ndege hiyo ya Said Salim Bakhresa inaripotiwa kuwa na uwezo wa kubeba watu 13 na mara nyingi amekuwa akiitumia kwa ajili ya shughuli zake binafsi na familia yake, lakini kwa mara ya kwanza ameitoa itumiwa na wachezaji wa timu yake kuwaisha wachezaji kuungana na wenzao kuelekea Afrika Kusini. Hiyo ni story kwa mujibu wa mwandishi wa habari za michezo kupitia blogu yake Bin Zuberi.